Sasa mtazamaji, tugeukie upande wa spoti ambapo kocha mkuu wa timu ya Kenya ya raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 Paul Odera amechagua kikosi cha wachezaji 30 watakaowakilisha eneo la Nairobi baada ya fainali ya eneo la mji mkuu iliyofanyika uwanjani RFUEA. Na fainali hizo zilijumuisha wachezaji zaidi ya 60 walioshiriki michuano ya Prescott pamoja na wachezaji waliotoka shule za kimataifa. Majaribio haya yaliendeshwa na safu ya kiufundi kwa usaidizi wa nahodha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Vincent Onyala, mwenzake Samuel Asati pamoja na wachezaji Jacob Ojee na mwenzake Darwin Mukidza. Idadi hiyo ilipunguzwa hadi 30 baada ya tathmini ya jaribio lao, na majaribio ya mikoa ni programu ya shirikisho la mchezo.
The scrum ups, Onyala is working with the centers, OJ is working with 15, 11 and 14s. Darwin Mukidza has worked with the flyers. So that is excellent. So the plan is when you get them here to first give some coaching, it helps. And also, some of these children have never met Asati up close. They just see him playing in the HSBC series. They've never met Onyala, see him at the Olympics. So when you're up close with some of your heroes, that makes a difference in terms of inspiring the next generation of rugby players. And you never know from what we're doing here and across the country, what we'll produce moving forward.